Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 16 mwezi April, mwezi wa 4 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 11 jioni wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe Simba na Yanga wanapokutana basi mechi hii huitwa Kariakoo Derby kwa sababu timu hizi zote zinatokea Kariakoo na ni timu ambazo zina ushindani ndani na nje ya uwanja, kwa maana kwamba nje ya uwanja basi kuna ishu za mashabiki wanashindana kweli kweli na kujivuna pale wanapokutana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inazikutanisha timu ambazo zinakutanisha watu tofauti tofauti wenye hisia tofauti tofauti. Hakika mechi hii inasubiriwa na wadau na wapenda soka wanaoifuatilia Simba na Yanga Sports Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, ni mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu kwa sababu ukiuangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa sasa unaonyesha kwamba Yanga ndiye kinara akiwa amecheza mechi 25, ameshinda mechi 22, ndiyo timu ambayo imeshinda mechi nyingi kuliko timu yoyote ya ligi kuu ya NBC. Na Yanga amedraw mechi mbili tu na kupoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga magoli 50 na yeye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 39, na Yanga ana pointi 68. Ili Yanga aweze kuwa bingwa kwa sasa anahitaji alama chache tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande wa Simba ambao wanakwenda kucheza na Yanga wako katika nafasi ya pili, michezo sawa na Yanga michezo 25, lakini Simba amefunga magoli 18 akidraw mechi 6 tu, na klabu ya soka ya Simba imepoteza mchezo mmoja, lakini Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yoyote ya ligi kuu ya NBC wakifunga magoli 60 na wakuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 46, na klabu ya soka ya Simba wana pointi 60. Simba iwapo watashinda dhidi ya Yanga watafikisha alama 63, huku Yanga akibakia na alama zake 68, na bado michezo itakuwa imesalia minne minne. Kwa hiyo mbio ya ubingwa inaanza tena kwa Simba kuanza kumwombea mabaya Yanga, lakini Yanga akipata ushindi dhidi ya Simba huenda akatangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu atakuwa amemzidi Simba idadi ya pointi nyingi, pointi 11 ambazo Simba hataweza kuzifikia katika idadi ya michezo yake ambayo itakwenda kubakia. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu hizi ambazo kila timu inahitaji kushinda ili kuweza kuwapa furaha mashabiki. Na ikumbukwe ndani ya msimu huu 2022 2023 tayari timu hizi zimekutana mara mbili. Katika mara mbili Yanga ameonekana kuwa mbabe kwa sababu mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Ngao ya Jamii na Yanga kushinda goli 2-1, na mchezo wa pili Simba na Yanga ulitokwa sare ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, sare ya goli 1-1. Kwa hiyo katika ligi kuu ya NBC wanakwenda kukutana tena. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini Simba atashinda, gonga like. Kama unaamini Yanga atashinda, bonyeza like. Alafu nenda eneo la comment hapo kwenye kucomment hapo chini. Ka comment kuelekea katika mchezo huu ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi dhidi ya mwenzake. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia benchi la ufundi, viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi pamoja na makatibu wake na wakurugenzi pia wameweza kukaa kikao kizito sambamba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo katika kikao hicho basi kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuwakumbusha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakumbuke malengo yao msimu huu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kushinda dhidi ya Yanga kwa upande wao itakuwa ni raha zaidi wakimfunga mtani. Kwa hiyo Mohamed Gulam Dewji Ili kulikoleza hilo basi ameweza kuahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 fedha taslim iwapo Simba wataifunga Yanga Sports Club. Hii ni bonus ambayo mwekezaji huyu anaitoa ili kuleta morali katika benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji ili waweze kupata ushindi dhidi ya Yanga, kwa sababu kumfunga mtani kuna noga zaidi kuliko kuubeba ubingwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kulipongeza hilo na kutia comment zaidi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Mohamed Gulam Dewji kuahidi milioni 500 iwapo Simba atamfunga Yanga. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu nenda ka comment kwa upande wako, Simba kumfunga Yanga kupewa milioni 500 kwa upande wako umelipokea vipi kama mwana Msimbazi? Na kama unamkubali Mo Dewji, like video hii alafu tuambie unamkubali Mo Dewji kwa asilimia ngapi. Ka comment hapo chini. Asante, bye bye.